Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine dhidi ya Urusi ni kwamba mahakama yazuia mali za Roman Abramovich zenye thamani ya dola bilioni 7. Roman Abramovich amelazimishwa kuuza klabu ya Chelsea na kuhamasisha na kuhamisha mashua yake ya kifahari nje ya maji ya nchi za Muungano wa Ulaya. Mali za bilionea Mrusi Roman Abramovich zenye thamani ya dola bilioni 7 sawasawa na euro bilioni 5.4 zimefujwa na mahakama ya Jersey. Jumanne, polisi wa Jersey ilisaka linaloshukiwa kuwa na shughuli za kibiashara zenye uhusiano wa bwana Roman Abramovich katika kisiwa hicho, maafisa wa idara ya sheria walisema. Bilionea Roman Abramovich yuko katika orodha ya vikwazo vya Uingereza vinavyohusiana na vita vya Urusi huko nchini Ukraine. Kisiwa cha Channel ya Island Jersey kinafuata sera ya Uingereza na kuwawekea vikwazo watu walioko kwenye orodha hiyo nchini Uingereza. Mahakama hiyo pia iliweka amri rasmi tarehe 12 Aprili inayofahamika kama Commerciales Judiciaire juu ya mali zinazofahamika kuwa na thamani ya zaidi ya dola bilioni 7 za Kimarekani ambazo zinashukiwa kuwa na uhusiano na bwana Abramovich na ambazo zinapatikana Jersey au zimeingizwa katika taasisi za Jersey. Maafisa wa idara ya sheria wa Jersey walisema. Bwana Roman Abramovich alikuwa miongoni mwa matajiri wa Urusi walioongezewa mwezi uliopita kwenye orodha ya Uingereza na Muungano wa Ulaya ya vikwazo ambao tayari vimekwisha chukuliwa hatua na kuchukuliwa kwa mashua zao za kifahari na mali zao nyingine za kifahari. Bilionea huyo alijaribu kuuza klabu ya soka ya Chelsea katika mwezi Machi, lakini mchakato huo uliondolewa mikononi mwake na serikali baada ya kuwekewa vikwazo. Mapema mwezi huo taifa la Cambridge la Antigua na Barbuda lilisema liko tayari kuisaidia Uingereza kushikilia mashua zinazomilikiwa na Roman Abramovich. Boti hizo za kifahari zinahusishwa na mfanyabiashara Roman. Kwa pamoja zina thamani inayokadiriwa kuwa ya dola bilioni 1.2 na kwa sasa zimetia nanga kusini mwa Uturuki nje ya eneo la Muungano wa Ulaya na Uingereza.